Kutoka Molo si hoja, tusonge katika kaunti ya West Pokot na wakazi kutoka maeneo ya Cheptulu na Chesogon katika kaunti hiyo ya Pokot Magharibi ambao walikuwa wamehama kutoka makazi yao na kuishi kwenye maeneo ya Lomut, Sigor na mjini Kapenguria wameitaka serikali kuwarejesha kwenye maboma yao. Miaka 3 iliyopita wakazi hao walihama kutokana na ongezeko la mashambulizi ya wizi wa mifugo kwenye eneo lenye utata la mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Oscar Kakai amefuatilia visa hivyo.
Wakazi kwenye maeneo ya Chesogon na Cheptulu katika kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa wakihangaika. Hii ni baada ya kuhama kutoka kwenye maboma zao kufuatia visa vya utovu wa usalama ambavyo vilikuwa vimeshamiri katika eneo hilo. Lakini sasa wanaiomba serikali iweze kuwarejesha mara moja kwenye maboma zao.
Wakati rais alikuja kuongea mambo ya security, akasema ya kwamba watu warudi, watoto waende shule na watajengewa manyumba. Hadi mpaka wakati huu bado serikali hawajatekeleza haya maneno.
William Samoei Ruto alitupea uahidi kubwa sana kwamba atatupea watu wetu mabati na chakula, wataleta mahindi na mpaka wa leo. Nataka tuambie serikali tuwakumbushe kwamba hiyo chakula haijafika.
Sisi kama wakazi wa Chepkoko na Cheptulel tulitoroka, tulienda upande wa Sigor, tumehama kwa hii area. So unajua mtu akihama kwake tayari chakula imekosa tayari. So wakati serikali walisema mrudi nyumbani, tutawaletea chakula na tutawaletea mabati. Tumewangoja mpaka leo hii kweli hakuna mabati na hakuna chakula.
Hata hivyo, naibu wa kamishna katika kaunti ndogo ya Pokot ya Kati Jeremiah Tumo anasema kuwa chakula cha msaada kimeanza kupeleka katika maeneo hayo. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Lomut, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.